Shangazi yetu tunaishi kwa hii hali, shangazi yetu analokota machupa na sisi tunalokota machupa, lakini hii machupa haitaweza kututunzisha, haitaweza kutukulisha, kutuvisha. Ndio tunalokota hivi machupa, na ndio maana ugonjwa inatubana hivi, tunakuwa hali ya kunani mifupa inaanza luma, na shangazi yetu anatulokota machupa, anatuzia dawa tunakunywa, inaanza ishaisha, ndio maana tuko katika hali hivi.
Areti, labda utuambie kuhusiana na babako. Unayo kwenye iko?
Hapana.
Mama je?
Mama hatujui kwenye yako.
Uko na miaka ngapi hauoni babako?
Miaka 8 asioni babangu.
Wewe peke uko na miaka ngapi?
Mimi peke niko na 8.
Usikose kusubscribe channel yetu.
Nzuri. Unaitwa nani?
Placide.
Placide, hapa kwetu ni wapi?
Hapa tunapanga.
Mnapanga?
Ndio.
Nyumba yenu ni ya wapi mahali penye
Ndio pale.
Hii hapa.
Ndio.
Placide, tuambie kwanza, tukitazama tunaona kama uko mgonjwa mgonjwa hivi.
Ndio.
Tuambie kwanza unagonjwa nini?
Mimi nagonjwa ugonjwa wa janisi na ugonjwa wa nani wa rate.
Janisi na rate.
Ndio.
Muisha zunguka kama hospitali ngapi bakakwambia ugonjwa wako uje ni wa kupona au?
Ni wa kupona.
Sasa jua ni utunziwe na kama ni wa kupona.
Franga ndio hakuna.
Franga ndio hakuna. Lakini matatizo yako franga zikipatikana unaweza tunziwa na ukapona ndio.
Ndio.
Sawa. Placide, labda ungetuambia unasoma?
Sisomi.
Jua nini tena?
Kuna franga.
Kuna franga kusoma. Na mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, kama nilivyokuambia hapo mwanzoni kuwa nimekuja kutembelea familia ambao naniona niko nao sasa hivi. Ni familia ya watoto watano pia na shangazi yao. Na nikakwambia nia na dhumuni ya kutufikisha hapa utaijua muda ambao tutaanza kuzungumza na familia. Na kama unavyosikia, nia ambayo imetuleta hapa ni kuhusiana na hiki ambacho tuko hapa na kaka yetu Placide pia na ndugu zake. Habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Joseph.
Joseph. Na wewe uko mdogo wake Placide?
Mm.
Na hapa mko kwa nani?
Kwa shangazi yangu.
Munaishi na shangazi papa?
Papa hayuko.
Alienda?
Hatujui.
Mamaje?
Hatujui.
Maana mnaishi na shangazi.
Mm.
Joseph, na wewe ni mgonjwa vile?
Mm.
Na wewe unagonjwa nini?
Anagonjwa tu mifupa kuluma tu. Mwili kuluma.
Mifupa kuluma mtoto mdogo, sidhani kama mtoto mdogo anaweza kugonjwa hiyo ugonjwa. Labda sidhani, inawezekana.
Ni kuingia maya baridi ndio na ndio inaanza luma.
Rezi, tuambie kwanza, jua nini nyewe wote mwana mnagonjwa hii ugonjwa mwapi?
Shangazi yetu tunaishi kwa hii hali, shangazi yetu analokota machupa na sisi tunalokota machupa, lakini hii machupa haitaweza kututunzisha, haitaweza kutukulisha, kutuvisha. Ndio tunalokota hivi machupa, na ndio maana ugonjwa inatubana hivi, tunakuwa hali ya kunani mifupa inaanza luma, na shangazi yetu anatulokota machupa, anatuzia dawa tunakunywa, inaanza ishaisha, ndio maana tuko katika hali hivi.
Areti, labda utuambie kuhusiana na babako. Unayo kwenye iko?
Hapana.
Mama je?
Mama hatujui kwenye yako.
Uko na miaka ngapi hauoni babako?
Miaka 8 asioni babangu.
Wewe peke uko na miaka ngapi?
Mimi peke niko na 8.
Uko na wita. Maana yake depo unazaliwa wewe una baba?
Bado.
Mama yako je?
Bado siamuonaka.
Lakini ni wazima.
Eh.
Ni wazima?
Lakini siabaonaka, sio bazima.
Jua wewe waonaka.
Ndio.
Angekuwa ushaka waona kama una ni wazima.
Ndio.
Sasa.
Ariete, ambia watazamaji wako wanatutazama nini sasa vile wewe mtoto ambaye uko nalia kwa sababu ya familia yako, aidha unaombea familia yako, aidha wewe peke, nini hasa ambao unaweza kuomba watazamaji na kutazama?
Na ndaanza omba pesa ya kutunzisha hizi mahali kila fasi kwa mganga kote tuko naenda, wanatuambia tutapona, lakini hatuna franga.
Okay. Kwa hiyo nawaomba wasaidie pesa ili mtunziwe.
Ndiyo.
Mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, kama unavyosikia mtoto anazungumza naye anaitwa Arieti, na kama unavyosikia anavyojieleza kuhusiana na hali ya maisha, ugumu wa maisha ambao wanapitia. Wanauza machupa ndo wanakula, haigive mahitaji yao kivile kama wanaweza kutunziwa kupitia hizo chupa. Ni vitu ambao wanaogota jalalani, inawezekana ikawaletea hata ingine magonjwa tofauti tofauti na hivi ambavyo wanaumwa. Basi tuzungumze na shangazi kidogo, tusikie naye atatuelezea nini kuhusiana na siku ya leo. Unaweza kutuambia hawa watoto juu wafikie mwa hii hali mpaka saa hii ni nini hasa?
Ni hali mimi niko nao tangia walizaliwaka. Mimi niko nao, mama wao sio kwenye aliendaka na wao kalienda mbazalendo mpaka hivi sio hata wanaikalia na babao. Mimi ndio mimi naishi nao, hakuna hata sauti kusikia babao mali alipo na mama wao mali alipo. Ni mimi ndio mwenyewe kuwaangalia, mimi shangazi yao.
Na unaweza kutuambia unawalea hai mwa hii hali ambayo tumekutamu kwa sasa hivi?
Nawalea kwa jua, nawalea kwenda natafuta machupa ya kinju nalokota kuyalala mumai, njo niujishe, njo niwakulishe. Nikishaujisha njo niende niemee ule chakula niwapatie, na ule chakula hutabatoshelea, na njo vile kwa hiyo mwili yao haikaze, wajua wahudumiwa, hakuna chakula wanakula kawaida, kani siku moja na wanalala hivyo, hakuna kwa kula midi au asubuhi au magharibi, ni machupa njo. Nikikosa machupa wanalala hivyo mpaka jirani awasaidie. Njo vile kazi mie shangazi yao niko nayo.
Na hapa kwenye mnaishi je?
Hapa kwa mimi naishi hapa, maana sasa nienda naangalia kwa ndalomba ndaro na nipate ingine pesa, maana tu ile ile pesa ipitie tu na nende watunzisha na watapona.
Na labda utuambie, ulisema uliwakamata hapa kwa walikimbia vita, walikuwa wanatoka wapi?
Walikuwa wanatokea kule Kiguru kule, wakapitia mpaka Sange ndio wakakuya.
Na wakajua je hapa?
Na ile mtu kupita pita mbarabara, mi shangazi yao njo na mimi nikakia nikaona umwaka naona shanga njoo yeye tulikia tunakimbia tuko tunalala ovyo kwa jirani nje, njo nikasema watoto ya kakaangu hawa, njo nikawakamata, njo niko nao.
Asante sana shangazi, labda unaweza kutuambia kwa mwisho nini hasa unaweza ambia watazamaji ambao wanakutazama?
Njo kwa hivyo sasa hapo hata na mie ni mtu wa sukari tena, narudilia njala inanitesa hivi tangia asubuhi hata bui tunastahili kula avoka, tunakula vitika, tunakula kila tunda yote sasa, lakini mnakosea na njo hivi hali yangu iko hivi, mimi naisha hivi, sikukuwa hivi, nikuwa mnene kuzidia kuna maisha ya kukula hivi, nakula limwa na kwenda pata ile chakula njo kale kenda nakula na njo mimi nalala. Aseme nilipe franka, njo nikakia pata tena wengine msaidizi ananisaidia na kanyumba kalinjanja, njo hapa kwenye niko mwa hilo lupango hapa sasa hii. Sieneza hata pesa ya kumpa mpaka nikongole wengine natafuta machupa niishi njo nikimlipa, alitusaidia tu.
Na unadhania hii machupa inaweza kupatia pesa za kulipa nyumba?
Hapana, hakuna hata franga ndaweza pata mwa hii machupa, tunauzisha hiyo sanfra sanfra. Njo nieneze kwa nombre kweli ya mingi, njo nipate za kulipa na njo nipate budogo wa kuuza bunga watoto niwakorogee bui.
Na mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, kama tulivyoanza na wewe na hapa niseme tunakuwa hitimisho. Baada ya kuhitimisha kipindi hichi, mpenzi mtazamaji, labda nikusii wewe ambaye unanitazama sasa hivi. Hali ya Uvira ni ngumu, pia hali ya maisha ni ngumu sana. Yaani usisikie tu umeambiwa, yaani uambiwe tu kwa kusikia, bali usishuhudie maisha ambao watu wa Uvira wanaishi sasa hivi. Kama unavyoona mama tulivyofika nyumbani kwake, tumezungumza na watoto, umesikia kile ambacho watoto wamezungumzia kuwa Wanaweza wakapona, ila kupitia hali ya ugumu wa maisha ambao wako nao, ndio maana inatuma wanazofika mwili. Na labda nigusie kidogo katika wataalamu ambao wanatunza hizo waganga. Wakiona watoto hivi wanapita, najua ni hali gani ambao inatuma wako hivi sasa hivi. Maana ni waganga wamesoma, wanajua ni nini hasa ambao hao watoto wanaweza kuwa wanaumwa. Je, inaweza kuwa wameumwa kwa sababu ya kukosa kula vizuri, aidha kukosa matumizi mazuri, aidha ni ugonjwa tu wa kawaida ambao umeingilia ndani yake. Na ijapokuwa kabisa wamezungumza kuwa inawezekana wakapona wakipata msaada wowote ambao inaweza kuwasaidia kuwapeleka hospitali. Yangu nini nataka nikuombe mpenzi mtazamaji, huwa tunatumia pesa sana, tunazikula, tunaziharibu vibaya, ijapokuwa tuna watoto huko nje, kuna mayatima, kuna wajane, pia wamama wasiojiweza wapo, tunashindwa kuwasaidia kwa sababu ya kutokujua hali zao za maisha wanapitia nini. Mimi kama Amida kuwa nakuwa nakusaidia hii kukuonesha hali ambazo tunaishi Afrika sasa hivi, haswa haswa Uvira. Yaani tunateseka sana. Kama una chochote ambacho uko nacho wewe kama wewe mtazamaji ambao unanitazama sasa hivi, jamani, 100, 50, 200, 300, yoyote yoyote ambao uko nayo, ambao unaweza kujisikia kutolea katika hii familia ambao leo imekaa hapa kwa sababu ya kulia matatizo ambayo iko nayo. Haikuona aibu kueleza hali ya maisha ambao wanaishi. Alijua kama akieleza hali yake ya maisha, wewe mtazamaji utajitolea na utakuwa na moyo wa huruma kusema kuwa unaweza ukasaidia katika hii hali ambayo inaendelea hapa sasa hivi. Jamani, jamani, mtusaidie. Angalieni hali za watu gisi zipo. Maoneni huruma basi. Yoyote ambaye kuna moyo wa huruma ambaye anaweza kujitoa, namba ziko hapo chini ya screen ya Kibenge TV, inapita muda wowote, saa zozote unavyotaka msaada wako ufike popote pale. Aidha hata kwa wao watoto, muda wowote unataka utafika. Jiunge tu na Kibenge TV pia, na chochote ambacho utakachokitaka, namba ziko hapo. Kama uko na mbili, tatu, nne ambao unaweza ukatuma kwa sababu ya familia, namba zetu ziko hapo. Wewe tuma tu kwenye namba zetu, piga simu, tupeleke fasi fulani, utaona na kitafika. Niite Amida Kabange. Siku ya leo nimeshirikiana na kamati nzima ya AFEV, niko na coordinatrice wa AFEV pia na wengine na wenginevyo tuko na. Nikwambie tu niite Amida Kabange, nyuma ya kamera niko naye mtaalamu wangu ambaye tuko naye kila siku, anaitwa Ngoi. Asante mpenzi mtazamaji, mimi na wewe juma nyingine kwa uwezo wa Allah tukijaliwa. Amina.
Usikose kusubscribe channel yetu.